E bana, kijiwe chetu ni kimoja tu hapa hapa CARRYMASTORY TV. Asante sana kwa mshikaji wetu ambaye umeendelea kusubscribe na kufuatilia stori zote ambazo zinapanda kupitia hapa CARRYMASTORY TV. Mimi naitwa Roger and today tuko na moja kati ya mwigizaji kwenye industry ya movie kibongobongo. By the way, pia umekutana naye mshikaji, ametrendi sana kwenye maziko saa 6. Unakumbuka last time namzungumzia Ziggy, au sio bwana? Bana, tuko na shemeji yetu bwana leo. Ah, Shevela.
Ah, inakuwaje bwana?
Shwari?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Mimi niko fresh, namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje lakini?
Ah, Mungu ananyoosha japo ndo tuna janga la corona sasa hivi hapa kidogo linaleta mushkeli, ila kwa uwezo wa Allah kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. So far by the way, unaendeleaje na career yako ya movie?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijashuka wala sijapanda sana, yani nimebalance. Kwa sababu ukiangalia Bongo Movie hapa katikati kama soko liliyumba, ya kwa hiyo inabidi utulie afu ufanye kitu fulani ambacho kitakuweka uwepo.
Haujawahi kukutana na comment yoyote like mshikaji anakuchukulia poa kwamba bana hauko on top kama like wasanii wengine, watu kama kina JB, wana Steve Nyerere na vitu kama hivyo?
Hizo nakutana nazo, unajua kibongobongo, wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Mara nyingi hata ambao wanakuwa ni mafamous sio kwa ajili ya kufanya kazi, wanafanya vitu vya kipumbavu sana, ndio maana unakuta wanajulikana. Sasa unakuta kama mimi, unajua si Wasukuma tuna maadili sana na familia zetu na nini na dini, sikufundishwa hivyo. Kwa sababu hata naingia kwenye game kuna biti fulani nilipewa. Umenielewa? Kwa hiyo nilichowa promise kwamba mimi muonekano wangu utabadilika kila kukicha, ila sio tabia. So mimi siko tayari kwa ajili ya makiki. Leo sijui nimepiga picha sijui na nani, sijui niko karibu na nani, nimebeba mkoba. I'm a gentleman, sipo hivyo.
That's nice. Last time by the way ulitrendi sana na nywele zako, ulikuwa na nywele fulani za kwenda, au sio? Ulitumia gharama nyingi sana kukuza zile nywele, lakini pia at the end of the time umezifuta, umezinyoa I mean zile nywele zako. Kwa nini mzee wangu?
Kwanza kabisa, unajua zamani nilikuwa boyfriend. Umenielewa? Sasa hivi mimi ni gentleman. I have kids, familia, majukumu yanaongezeka, nahitaji labda niingie ofisi ya waziri mkuu, nahitaji niingie wizara ya afya. Kwa hiyo kuna taswira fulani unaifuta japo sio kwa watu wote. Unajua labda ukifuga nywele au ukichora tattoo kuna wengine wanakuchukulia muhuni, lakini sivyo. Sio wote wanaelewa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nilichoamua, kwanza nimekaa nao miaka 9.
Miaka 9.
Umenielewa?
Kwa hesabu ya haraka haraka tu, labda ni mkwanja kiasi gani ambacho pia uligharamia nywele zako?
I say hapo siwezi nikajua kwa sababu kila wiki nilikuwa naenda saluni. Natumia 15,000 kila wiki.
Kuosha tu nywele.
Yes, na kuzirekebisha, labda sometimes nilikuwa napiga msuko kinyamwezi, unajua. Kwa hiyo sometimes ilikuwa inaenda mpaka 30. Yes, okay, piga kuanzia 2011 mpaka leo. Alafu ulikuwa ukiingia kama geto kwangu hivi, ile dressing table imesheheni vitu vya maana. Kuna spray, si kuna black, si kuna nini ya. Kwa hiyo
Niliona picha yako imepostiwa kwenye IG ya Cutting Master, anakunyoa na nywele kama amezinyoosha juu fulani hivi. Nikawa nasema mzee wetu Ziggy ameshawishiwa na Cutting Master anyoe kweli hizi nywele. Ni kweli Cutting Master alikushawishi unyoe nywele?
Alafu nikuibie siri sasa. Yaani katika vinyozi wote walikuwa wanaonaga kama wanaumia mimi kunyoa. Walikuwa hawapendi kabisa. Kwa hiyo Cutting mwenyewe mpaka anakuja kukubali mimi kuninyoa ni kama miezi 6 na muapproach. Tangu akiwa Kimara mpaka hapa anakuja. Siku hiyo nimekuja bila kumpigia simu. Nikamwambia nataka uninyoe mwanangu. Kweli? Ndo kawaita vijana wake pale wakaanza kurekodi, tukanyoa fresh. Sema katika asilimia 100 watu wote wame accept, yani muonekano wangu mpya. Yani
Wewe ulikuwa comfortable kweli kunyoa hizo nywele?
Yeah, nilikuwa comfortable kwa sababu gani nikwambie kitu? Kuna deal moja niliipata, nilikuwa nacheza kama nurse ya Muhimbili hiyo ya kiserikali kabisa, ni tangazo la Ebola. Nishameza script nini tunaenda, bahati nzuri nimesaini mkataba, per day tulikuwa tunalipwa. Ilikuwa ni siku 2. Kwa hiyo tumeenda nini? Tuko on set kabisa, nishavaa nini fresh. Akaja dokta mmoja akasema no, hii ni government, hawezi kushoot na hizi nywele kwa sababu nilizibana kwa hapa. Akasema dokta hamna, hawezi kuwa hivyo au nurse. Kwa hiyo kilichotokea ile cast nikatemwa. Sijui umenielewa. Ila mkataba mimi unanilinda, kwa hiyo nilichukua hela. Of course. Kwa hiyo nikaona vitu kama hivi, afu nakuwa nachezeshwa Mario, sijui nani, mdogo wake nani, Bisho. Sasa hivi naweza nikacheza kama baba, umeelewa? Naweza nikacheza kama mwalimu, nikatoa tu mzuzu. Yaani nikaamua sometime niwe hata polisi hivyo.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo pia vinawatafuna sana washikaji kama nyie kwenye wenye muonekano kama wa kwako, au sio? Najua sometimes kwenye zile scene za Umario na huwa zinawatafuna watu kama wewe, labda let's say Hemedy PhD, mtu kama Mlela.
The way ambavyo pia mnaigiza, mkiingia mtaani mnaonekana kweli nyinyi Mario. Ilisha kukucost kwa namna moja ama nyingine?
Anaweza nikasema hapana, mimi naweza nikasema kwanza ambacho mimi akinipeleki huko. Mimi ni msanii, naweza nikawa namba 1 Tanzania, ninaishi real life. Si pretend chochote. Kama hapo unaniona niko simple ndo hivi nilivyo. Siwezi kupania si niende sehemu kwa sababu leo na interview basi nivae si nini, no. Kwa hiyo sasa nikiigiza kule, nikishamaliza ile cut, yale maisha mimi huwa naachana nayo kabisa. Alafu nikija huku nakuwa yule yule. Yeah.
Anyway, nimekuangalia Instagram na nikana kufuatilia sana mzee wangu. By the way, nikasema bana leo nakutana na shemeji yangu. Hongera kwanza mzee.
Bana, shukrani.
Nikasema da hapa tunakutana tena na bosi wetu bwana.
Amna kawaida bana.
Hivi mlianza kudate lini na CARRYMASTORY?
Bro, uliza maswali mengine bana, achana nayo hayo.
Bwana hivi mlikutana wapi kwanza na Kerry?
Hapa hapa mjini tu. Yule CDJ nini?
Mkaanza kudate. Nikaambiwa wewe ni mwanaume ambaye unapenda type ya wanawake ambao ni wembamba.
Kweli mimi napenda wanawake wembamba jamani. Sio kwamba wanene nawachukia, ila nafsi yangu mimi nakuwa na enjoy sana.
Kwa hiyo mmekuwa na muda gani kuna Kerry?
Mzee, yani nakupitisha huku na unaleta huku. Tumefahamiana muda.
No, kudeti mzee wangu. Unataka kunikimbia kimbia, kaa humo twende. Sababu bosi mara nyingi bosi namuuliza mara nyingi bwana shemeji yetu nani? Kwenye kuchimba chimba nikagundua kwamba bwana Ziggy kumbe ndio unakaa.
Kuniona hata kwake au kwangu.
Niliona picha.
Sasa tu bro.
Nifuata kazini.
Ile nilimfuata ofisini. Ya, ile ni kama tu kwenda kama shabiki. Nilikuwa kama shabiki tu pale.
Nikasikia tena baada ya kutoka kwa CARRYMASTORY kumbe tena unachepuka pembeni kwa dada yetu Tea.
Ehe. Sasa wewe unataka kunigombanisha hapa. Yaani hapa kuna vitu kama unataka kuvigonganisha yani huku huku.
Kwa hiyo sasa tunakaa wapi? Kwa Tea au kwa CARRYMASTORY?
Amini tuanze na nani? Tuanze na Kerry.
Kwanza na Kerry.
Yeah, Kerry ni mwanamke ambaye mimi kweli nampenda kweli. Na feeling naye japo hatupo kwenye relationship.
Uliwahi kumtamkia hata siku moja?
Hapana, sijai kuongea naye. Ila labda kupitia interview anaweza akaiona.
Tuliweke wazi sasa ile, hebu mchane. By the way pia najua hii interview lazima tu ataiona kwenye IG yake pale.
Of course, kwa sababu ananiadmire lazima aiangalie.
Hebu mchane.
Ni mchane. Mimi nakukubali sana. Alafu mimi mnamuitaga CARRYMASTORY.
Yeah.
Mimi kwangu anaitwa Ehe, hasa mimi kwangu namuitaga Catherine.
CEO mwenyewe.
Kwa hiyo kuna tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo hapa naongea na Catherine. Mimi nakupenda sana, nakukubali sana na appreciate hustling zako. Hayo mambo ya umbea si manini mimi hayanihusu, mimi nadili na wewe. Mimi sidili na CARRYMASTORY, nadili na Catherine. Basi.
Okay, sasa.
Alafu kuhusu Tea, mimi mshikaji wangu, dada yangu. Yaani ni mtu fulani ambaye ananiadmire na mimi namuadmire. Alafu pia anakuwa comfortable hata tukifanya kazi. Kwa sababu huyu Kelly ni mbea. Sasa kama utaongea hizi habari utachanganya madensa. Sasa kule kwenye page kule nitavuliwa nguo kule.
Na nimekuona pia umemposti tena makopa kopa mengi.
Amna, kawaida tu kama umemposti hata mama mdogo.
Sema mzee wangu kuna vitu vingi sana unatuchanganyia. Niliona pia Diana Princess naye alikuwish kwenye birthday yako. Ilikuwa tarehe 18 Februari ile, si ndio?
Diana
13 au Diana Princess?
ni tarehe 18.
18 alikuwish birthday, na kitu ambacho pia alikiandika pale kwenye IG yake alisema umuoe mdogo wangu. Ukasema bana mimi sitaki kumuoa mdogo wako, nataka nikuoe mwenyewe.
Ah, okay, Diana Princess ya Wasili za Familia. Yule naye mwanangu pia way back. Sasa ile pale alivyoandika alisema ni muoe mdogo wake. Ya, kuna project mpya ambayo tumefanya ni Siri za Familia season 8. Kwa hiyo yeye amecheza kama Diana, ana mdogo wake anaitwa Rebecca ambaye ni yeye mwenyewe wako pacha. Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia umuoe mdogo wangu means kwenye kazi kule. Ile yule mwana tumshikaji.
Hivi ulishe kupigwa chini na demu?
Kwenye maisha yangu mimi sijai kuachwa bana.
Ila waga unaacha.
Yaani mpaka demu anaamua kuniacha ajue kwamba na mimi moyoni nilikuwa nishamwacha. Yaani mimi nina technique bro. Na experience bro. Miaka 30 sasa hivi. Kwa na experience fulani. Yaani mpaka demu eti anaamua eti ajitoe, basi na mimi tayari nilikuwa nishajiandaa yani anatoka na mimi natoka. Nani tena?
DM vipi kule? DM kule najua DM kuna jaja, najua muuzaji bwana mzee wangu, najua hilo.
Hiki ninachokiongea sasa, yani hii iko tofauti.
Hata nikifungua hapa nikuonyeshe. Mimi kiukweli naongea mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi wengi wanaonitafuta DM. Nisaidie, napenda kuigiza, napenda kuwa modo, napenda kuwa nani. Hii ni kwa sababu nilivyojiweka kwamba mimi huwa najibu message ya mtu yoyote. Sijui umenielewa. Na kuhusu watu wanasema eti mimi mademu sio wananitongoza. Hamna mwenye ujasiri huo kunifuata mimi aniambie kitu kama hicho.
Sawa. Na vipi kwenye career yetu, kuvimba ni brandi au kuvimba ni nini?
Kuvimba inategemea unavimba wapi. Kwa mfano mimi hapa, huyu hapa anayeongea sasa hivi ni Ziggy wa kimataifa, super sub, au sio? Ila ukipiga kati tunaendelea na maisha yetu mengine. Huyo ni mtu mwingine kabisa sasa. Umenielewa? Kwa hiyo kuvimba inategemea unataka unavimba wapi. Unamvimbia mtu au tu umekul yani. Mimi si inategemea na mazingira. Ya, ila mimi binafsi nikiwa naigiza, nikimaliza kuigiza nikishatoka pale huwa naachana na yale mambo. Kwa nakuwa mimi kama mimi. Kuna sehemu zangu bro. Kuna mtu sometimes anatamani hata nisalimie, hata nimwambie tu hey mambo, na kwa nini na mimi niko cool kweli. Sababu wabongo ukiwaendekeza sometimes unaweza usiendelee. Umenielewa? Yaani wabongo wanatakaga wakupangie maisha fulani uishi. Kitu ambacho sio. Yaani kwa mfano mimi nikitembea hata kwa miguu kutoka pale pale, utasikia yule pale hana hela yule. Yule kafulia yule. Hapo hajui benki yako una shingapi, M-Pesa labda manini, hajui chochote lakini anataka akucontrol. Sasa mimi huko sipo. Yaani naishi vile ambavyo nataka. Nikiamua hapa ni vimbe na vimba. Nikiamua kwamba yule dem pale namvimbia namvimbia. Nikiamua yule hata wale washikaji mabisho na wavimbia. Afu mimi sipendagi wale mabisho bisho wale.
Ulisha kumvimbia pia hata Hemedy PhD sio?
Hapana, mimi yule mwanangu yule. Afu mimi Hemedy PhD siwezi kumsema vibaya mwanangu. Yaani katika wasanii ambao na appreciate Hemedy PhD mwanangu, yani nakukubali sana kwa sababu unajua naanza game ile pa nakutana naye. Alinifuata. Najua yeye alishasahau ila mimi sijasahau. Akaniambiaje? Mwanangu we bonge la cast mwanangu. Sio unajua anavyoongeaga. Sasa cha kufanya mwanangu, ongeza sauti. Kipindi nilikuwa na sauti ndogo, nilikuwa bado mdogo. Ongeza sauti nini, tanua body. Alafu wakazie utafika. Sasa mtu kama anakufuata vile, manake anakutakia mema, kwa hiyo siwezi kumsema vibaya yule. Yep.
Okay, sawa. Kwenye moja kati ya posti zako ambazo pia uliwahi kupost kwenye IG yako, ulisema mwaka huu uta fall in love kivyo vyote vile, kufa kupona. Sasa tutaendelea kukaa kwa CEO mwenyewe au tuna fall in love wapi?
Mwaka huu kweli na mikakati, unajua nataka ni official kabisa mme wa mtu. Umenielewa? Kwa sababu experience niloipata inatosha yani. Nilishaumizwa labda kwa namna moja na mimi nishamuumiza mtu, nishatoka. Yani 2020 mpya. Unaniona hapa sijatumika ujue. 2020 sijatumika kabisa.
Kweli?
Of course yes. Yani katika muonekano huu sijatumika.
Yaani hujakutana na mwanamke yoyote?
Kwa hiyo ina maana sasa mimi nataka nioe unajua.
Na tutamuoa CARRYMASTORY, ndio?
Inshallah kila kitu kinawezekana. Alafu sasa hivi naona kama amepunguza atakuwa hana mambo mengi. Unajua bana, mwanzo nilikuwa namsikia udem namkubali alafu DJ sasa. Alafu jue DJ anachanganya wimbo yani dakika moja anachanganya nyimbo hata 30. Nasema huyu ukiwa naye ile serious huyu atanichanganya ndani ya dakika moja, yani mapigo kibao, yani matukio. Ila sasa hivi naona kama amechill. Kwa hiyo ana muda.
Okay, nataka uniambie maana sahihi ya maneno haya ambayo pia uliwapost kwenye Insta yako. Ulisema kila mtu anajaribu kutafuta mtu sahihi lakini hakuna mtu anayejaribu kuwa sahihi. Sasa nikaa nasema mzee wetu Ziggy alikuwa anamaanisha nini kwenye haya maneno ambayo pia uliwapost kwenye IG yako?
Kila mtu anatafuta mtu ambaye ni sahihi, ila hakuna mtu anayetaka yeye kuwa, yani yeye awe sahihi. Hii ina maana gani unajua? Unaweza kukuta kama yeye pada au unakuta demu yani. Mimi nataka mwanaume fulani hivi mrefu, sijui kanyoa, sijui yuko hivi, asiwe malaya. Alafu unakuta yeye anataka kuwa na yule mwamba afu bado ana kibabu. Tayari yeye sio sahihi, ila yeye akishakuwa sahihi ndo anatafuta mtu sahihi, mambo inakuwa fresh. Yeah.
Ni kweli pia wadada wengi ambao pia kwenye industry ya Bongo Movie ni wadangaji? Nimewahi kusikia pia ulisema hiyo kauli, kweli ni wadangaji?
Yeah, of course yes, mimi unajua si muogopagi. Alafu ukiongea ukweli hata Mwenyezi Mungu anakupiga tiki ya blue. Walio wengi, baadhi afu wengi wanadanga tu hapa mjini. Sababu unaweza kukuta demu yani yupo mahotelini, si yupo wapi, si yupo wapi. Sasa ukifikiria hali ilivyo hii ya mjomba Magu, Kapata wapi hela kwenda kuspendi mwanangu dola 500, dola 1000 per day? Kafanya movie gani? Haya, kaimba wimbo gani? Si unanielewa? Kwa hiyo the point ni hiyo tu. Yeah.
Kwa hiyo tunarudi kwenye ile point yetu pia, baadhi ya Bongo Movie wa kiume na wenyewe ni Mamario.
Of course yes, iko hivyo.
Kwa hiyo na wewe ni mmoja wao.
Hapana, mimi sio Mario bro. Mimi na hustle unajua. Mimi na fight since day one unajua. Mimi mamangu amekufa mimi niko na miaka 10. Na miaka 21 skuli nimejisomesha mpaka nimemaliza. Hiyo tutazungumza siku nyingine, ni story ndefu. Kwa hiyo nimekuja afu mimi sipendi ile kuwa na mwanamke ambaye ananizidi hela. Kwa sababu hatuwezani. Unajua Wasukuma sisi tuna viburi pia. Kwa hiyo hatuwezani kabisa. Kwamba ni kama sasa hivi hapa itakiwa labda ningekuwa ndani mzee natumika tu nakata kiuno tu yani. Umenielewa? Sijui siwezi hata kujibu message yako, yani siwezi kupokea simu yoyote. Unalindwa ile. Ah, bana mimi nataka labda kwenda club. Club nitawasha mziki, waita washikaji zako mtakunywa hapa hapa. Hasa maisha sio. Mimi maisha kuna mwanangu aishaye kuishi, alafu nikamwambia hayo sio. Na mtangazaji mkubwa tu. Tena ana tifutifu sasa hivi.
Mtu
Sizungumzie.
kidogo tu.
No. Siwezi kumtaja mshikaji kwa sababu sasa hivi kama kuna kitu anaandaa kwa hiyo anataka kurudi. Kwa hiyo nitakuwa kama namharibia, ila aishawahi mwanangu.
Ulishawahi kuwa approach labda na mtu mzima, mama anaku approach, da bana Ziggy, mimi nakupenda baba, mimi nataka uishi maisha mazuri, nitakupa gari, vyote unavyotaka baba, nitakupa. Ulisha kufanywa kitu kama hicho?
Mimi sipendi kuwa muongo bro. Yaani mimi hapa tangu nizaliwe sijawahi kutongozwa. Unajua kwa nini? Mimi hapa niko social sana. Kwa hiyo hata sometimes hata kwenye kumtaka demu, sometimes kana naonaga huyu jamaa kama miayusho yani, kama sipo serious. Lakini mimi kiukweli sijawahi yani sijawahi kabisa. Na kama yupo ambaye anataka hicho kitu mtu mzima, aache tu. Kwa sababu sipo tayari.
Na story nyingine ambayo pia niko nayo pia, Bongo Movies wa kiume wengi mjini mna danki danki, na story ni kwamba wengi wenu pamba mnaazima kwenye maduka, mnaweza ukavaa leo, baada ya wiki mbili unarudisha.
Yaani unajua kila kinachozungumzwa huwa kipo. Na kuna watu wanaishi hivyo bro. Ila kwa upande wangu mimi
Mnaazima di magari.
wanafanya hivyo. Mimi brother, nina online shop yangu mimi. Inauza viatu, sijui jeans, nini nini nini. Kwa hiyo chochote ninachotaka kuvaa navaa kwa hela yangu. Umeelewa? Vitu vingine vinatokeaga lakini kwamba wazime kabisa afu upite mtaani haiwezekani.
Lakini hata wewe mzee baba siishe uazima siku moja atapamba ukauze nyago sema.
Sijawahi. Ila nilishawahi, kuna kipindi nilikuwa nacheza ofisini. Sasa mimi sinaga zile suruali za vitambaa sijui nini. Kwa mwanangu anambia, kwa sababu mwanangu mimi naenda kushoot. Nige suruali ya kitambaa na shati, yani kama suti.
Boxer tu ndio ilikuwa ya kwako.
Aya, na kiatu cha chini, ya boxer, mkanda na vitu vingine, saa nini. Ila ni kwa sababu huwa sina hizo nguo. Yeah.
Okay, sawa, haina noma bwana Ziggy, pamoja sana mzee.
I don't know bro.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.